Kupunguzwa kwa gharama ya maisha ni moja kati ya ahadi ambazo ziliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza miaka 3 iliyopita. Na kufikia sasa hali ikoje? Bei ya chakula ikoje? Ningependa nizungumze na wakazi wa kaunti hii ya Bomet, nisikize wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo.
Sisi wanaendeshaji wa bodaboda tunahangaika sana juu ukiangalia mambo ya mafuta iko juu sana. Ukijaribu kufanya biashara ni ngumu sana, hata kulingana na customers wanahangaika. Ukiambia customer bei iko juu, hata yeye anahangaika sana. Hasa maisha saa hii ni ngumu sana. Nataka kuambia viongozi wetu, mtupunguzie mafuta, angalia mambo ya mafuta, mreduce kidogo, angalau hata tusaidike. Tunataka kuambia President, rais wetu, please, tafadhali mtusaidie, tupunguzie kidogo, angalau tuweze kusaidika. Tukiongelelea mambo ya biashara nao iko chini sana, hata hapa Bomet tunahangaika sana.
Mimi kama mwana youth mwenye anafanya biashara ndogo ndogo hapa jua kali kidogo, tuna feel pinch ya maisha, but regardless of hiyo pinch, tunaona kuna vitu pia imeteremshwa na serikali kama unga, some coins wanateremsha 5 shillings, 10 shillings, but kuna ingine pia wanapandisha kama mafuta ya kupika, mafuta ya petroli, so iko na ripple effect kwamba wakipandisha mambo ya mafuta ina affect hizo zingine, but tunaomba wa balance balance so that pia sisi watu wadogo vijana tupate opportunities ya kuserve, biashara isonge mbio mbio ili tupate income so that hii mambo ya kuongelea mambo ya job opportunities pia tuweze kucreate, ni hivyo ni hivyo ni hivyo. So mi nafanya kwa hoteli, tuko na mahoteli ndogo ndogo hapa na pale karibu na university, so comrades wanalia hapa na pale rent nini, mambo ya help ikiingia, so wanajaribu kubalance pia ili chakula kama tunapandisha chakula so watafeel. So kama serikali iwezekanavyo waweze kubalance vitu kama unga, vitu kama sukari. Sukari Muhoroni pia ni kazi ni ngumu hapo, so tunaomba serikali watuone. Asante.
The cost of living right now in Kenya is so high. The cost of unga very high. The cost of electricity very high. Almost everything, the taxes are very high. So generally the cost of living in Kenya right now is so high. So chenye mi nataka niombe rais wetu aangalie maneno ya taxes kwa wananchi ili tupate pesa mfukoni. Because right now the money circulation in Kenya is very low. So we don't have any money in our pockets.
It is not that the president is in fact limited perspective, but the issue is the population rate has grown very fast. That is why the nation has been overtaken. So that rests as regards the economic stability in the country. What matters a great deal, as I would like to inform the economists in the country, is of course an experts should be left to do their own work, not to involve the politicians, because politics is just nothing but pure, pure lies.
Kwa upande mwingine tunaona kwamba uchumi umeimarika kidogo, lakini sasa hatuwezi furahia hii uchumi sababu tunashuhudia uporaji wa pesa, ufisadi. So ile kitu ningeomba tu rais ashughulikie mambo ya ufisadi. Hiyo ikiweza kushughulikiwa, tunaweza ona sasa pesa sikiweza kufanya kucirculate. So hatuwezi sema sasa uchumi iko mzuri, uchumi iko sawa, saa zile ufisadi imeisha.
Watoto ya shule anateseka kwa barabara, wanafika shule principal anafukuza watoto ya shule, akifika kwa shule anarudishwa. Walimu sasa wanaambia rudi nyumbani, lete pesa. Sasa zero balance. Sasa serikali na minister ya education anaambia watoto enda kwa shule, lakini watoto wakifika kwa shule wanarudi nyumbani.
Ni maoni ya wananchi hayo kutoka kaunti ya Bomet, na bila shaka tunaelekea katika kipindi cha Lala Salama katika mazungumzo yetu miaka mitatu ya Rais William Ruto, leo tukiangazia gharama ya maisha. Hapa studioni pia tumepata bahati, Esther Njeri amekuwa mgeni wetu wa mara kwa mara kuzungumzia masaibu ya kina mama wanawake. Anavalia kofia tofauti, kwa sehemu moja ni mkunga, sehemu nyingine ni mfanyi biashara, ni mama mboga na kadhalika. Hem, tueleze katika masuala ya uzazi, swala moja ambalo Rais William Ruto katika kampeni yake aliliweka wazi na bayana kwamba kina mama hawatakuwa wanagharamika wanapokwenda kujifungua. Wewe leo umewasaidia wanawake kadhaa kujifungua. Tueleze gharama ikoje kwa mwanamke wa kawaida?
Asante sana Bwana Nimrod kwa fursa hii ambayo umeweza kunipa. Tunashukuru Mungu kwa hii wakati ambayo tumeweza kufika. Kwa hakika gharama ya maisha, rais wetu aliweza kutuahidi kwamba gharama ya mama mboga itakuwa chini, na mama mboga ni mwanabiashara yeyote yule, iwe unapika mandazi, iwe unauza sukuma wiki, iwe unauza hoteli, hiyo yote ni mama mboga. Kwa hakika gharama ya mwananchi sasa hivi ambaye tuliahidiwa kwamba maisha yetu itakuwa rahisi, sasa ndio imepanda juu kabisa. Maana vitu zikienda zipande hivi, unaenda pale kwenye soko unawekelea pesa fulani ambayo unajua una matamanio kwamba jioni utapata profit yako. Sasa pale inakuwa ni hasara kubwa sana. Ukiwekelea like 500 shillings, asubuhi umeenda umenunua mboga zako, vitunguu, nyanya, kwa sababu ya ile mahitaji ya kila siku. Mtoto ataingia pale kibandani, mama nataka nile. Kuna gharama ya kulipa nyumba pia, lazima ulipe ili usifungiwe nyumba. Kuna vitu ambazo zinatokea za emergencies, kama sasa vile mama anavyoenda kujifungua, unapata sisi ambayo tunajitolea tusipo intervene pale, mama anapata machungu na unapata hata mama na mtoto wanafariki. So ningehimiza Bwana Rais kwamba nafasi hii kwa mnyonge ambaye ako pale mama mboga, maisha ya gharama imepanda juu zaidi.
Asante, nitarejea kwako. Bwana Mohamed, katika pia shughuli nyingine ama biashara ambazo umejihusisha nazo mbali na kilimo, ikiwa ni masuala ya ujenzi kwa mfano, gharama yake iko namna gani kwa sasa hivi kwa watu kama nyinyi, kwa biashara ambao mnashughulika katika ujenzi hata wa majumba ya kibiashara, si tu majumba ya watu kuishi, gharama yake iko namna gani ikiwa unazungumzia theluji au simiti, vyuma na kadhalika,
Gharama ya material yote ya biashara imeenda juu kwa sababu ya tax. Vile tax imekuwa mingi, simiti mbeleni zamani ilikuwa inatoka kitu kama 500, 600 and now imeenda mpaka 1000. Huko kwetu Wajir sasa mahali nimetoka ni 1000. So ujenzi imekuwa expensive kabisa, hata hakuna kitu ambaye sasa unajenga because ile watu ungejenga kwao, kila mtu hata hana pesa haja kuja kununua.
hata kuja kununua?
So gharama ya maisha imekuwa imeenda juu. So tungeomba tu kwa serikali mambo ya tax iweke chini kabisa. Mambo ya tax ikienda chini, at least watu watasaidika. Na ile kitu ingine tunaweza omba kwa serikali huko kwetu Wajir, mahali nimetoka sasa, tunaomba watufungulie boda. Boda inatusaidia sana kwa huko, ile chakula tunapata huko ni rahisi kuliko Nairobi. Ile kitu tunapata huko ndio very cheap kuliko Nairobi. So tungeomba serikali kama angefungulia hii boda ya DIF, wangefungua hiyo boda ya DIF, sasa watu wangesaidia. Na mambo ya usalama, in fact Wajir is the best place. Hakuna shida mpaka sasa tunajua. Ya, hakuna shida mpaka sasa tunajua. So tunatunza sana na serikali kuu ambaye wako huko kwa serikali ya huko Wajir wanatunza boda yote, inaangaliwa kila saa na hakuna kitu ambaye inaingilia watu ambao saa hii huko kwetu. So tunaomba hiyo boda ifunguliwe.
Naam. Ilitarajiwa kwamba baada ya ugatuzi ama devolution kuanza kwamba kaunti zingeimarika sana. Tupe mfano wa sasa hivi, maanake tuko zaidi ya miaka 10, karibu miaka 13 tangu tuanze ugatuzi. Wajir imebadilika ama haijabadilika? Na katika mfumo wa uongozi wa utawala ambao uko sasa, je, imeipa kipaumbele masuala ya ugatuzi kwa manufaa ya wananchi, kupunguza maisha, gharama yao ya maisha ama namna gani?
Imesaidia sana kwa sababu vile tumepata county, ile faida tumepata saa hii, zamani hata hakuna kitu tulikuwa tunaona kwa serikali ya juu. So mambo ya county imetusaidia sana, na tunaomba serikali kuu Walipe pesa yao, because ile wako complain magavana sahii wako naye hawapati pesa wakati ilikuwa inahitaji.
Asante. Asante sana. Bwana Ken Onyango, muda mfupi tu tutaanza kusikia tena kampeni na tutaanza kusikia tena sauti na mihemko kuhusiana na bodaboda. Bodaboda tutawafanyia hivi, bodaboda tutawafanyia kile. Ni kitu gani ambacho mnatoa ushauri kwa serikali hii katika muda huu wa miaka miwili iliyosalia ya uongozi ama utawala wa Rais William Ruto kufanikisha sekta hii?
Mimi sekta hii, na nimeambia wale ambao wako karibu na rais, na hata wakati nilipata nafasi kidogo na rais nilimwambia mwenyewe, ile kitu serikali inaweza saidia naye bodaboda, kando na sasa vile wametupunguzia bei ya ile pikipiki za stima na hizo swap station kuwafanya infrastructure iwe kila mahali, kitu cha muhimu saa hizi ni wahakikishe ya kwamba sekta bodaboda vyama vyao vya ushirika zimesimama, kwa sababu hapo ndio mahali sisi wenyewe tunaweza kimbia tuchukue mikopo zetu pale na mambo kama hiyo. Hizi SACCOS ndio kitu serikali inafaa kufanya, kwa sababu Nimrod, nikupe mfano. Matatu, wakati Michuki alikuwa waziri wa usalama na kabla alikuwa waziri wa uchukuzi, yeye alitoa ile policy ya kwamba hakuna mtu yote ataendesha biashara ya matatu bila kukua kwa SACCO, na watu wa matatu walipinga, lakini leo watu wa matatu wanaona faida kwa hizo SACCOS. Hakuna mtu wa matatu leo utamwambia asifanye biashara bila kuwa kwa SACCO. Hata wewe ukinunua gari leo na unataka kuingiza kwa matatu, hauna stress leo, unapeana kwa SACCO na unawaambia hii ndio pesa nachukua kwa siku. Wale management ya SACCO ndio watakupatia pesa zako. Sio kama kitambo ungepatia mtu wa matatu dereva umpatie gari, alafu anakupigia simu nimeshikwa hapa Pangani. Wewe naye uko natangaza hapa, huwezi ukakimbia huko kuangalia kama kweli ameshikwa. Na hiyo utamwambia wanataka pesa ngapi? 5,000. Utamwambia kuanzia asubuhi ile pesa mlifanya, hebu patia polisi ndio kwanza afanye nini, aachilie gari. Lakini saa hii hiyo imeisha. Kwa sekta ya bodaboda hiyo ndio mahali bado kuna loophole. Kwa sababu wengi waendeshaji wa bodaboda bado wananyang'anywa na maafisa wa usalama, wale polisi. Ukishikwa unanyang'anywa pesa pale. Unanyang'anywa pesa na mambo ya counties. Na hapo ndio mahali watu wa bodaboda wanafaa wajijenge, ili promise ile ya rais ya kwamba pesa, kazi ni kazi, pesa mfukoni, ikuwe a reality kwa wale ambao ni waendeshaji wa bodaboda.
Asante sana.
Naam.
Bwana Tayo, kauli yako ya mwisho, najua kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kusisitizia.
Ni kusisitiza tu kwamba muda umebaki kidogo kwa viongozi, uchaguzi waja, na kama wanataka kuonyesha yale ambayo wametekeleza, wakati huu ni kuangalia sana sana zile policies wameweka, ni kitu gani kinaweza badilishwa kidogo tu ili mwananchi apate afueni. Napigia upato sana hii policy ya kudigitize mambo mengi kama ya e-procurement, hiyo mambo ya e-citizen, na ukiangalia vile viongozi wametoka kuipinga, inaonekana hapo ndipo kuna shida, hapo ndio wanafaidia.
Hapo ndo wanakulia hapo.
Kwa hivyo mimi ningepatia nguvu serikali waweke hiyo digitization ya procurement, ndio sasa kuna hiyo proactive fighting ya corruption.
Asante Bwana Tayo.
Asante sana.
Kwa dakika moja, Ann, ni Esther, ni radhi. Serikali imeanza kuenda mbio sasa hivi na kitu inachoita economic empowerment. Imekuwa na faida gani kwa nyie kina mama, ama bado mnaona ni ile ile hali tu ya pengine serikali kuwa hada?
Itakuwa ni ngumu kwa sababu sasa pale kwa kuwekeza hakuna kitu ambacho mwananchi anawekeza pale. Itaingiza kwenye system zao za ECE, na mwananchi akiwa hana hata shilingi hata ya kulisha watoto itakuwa ni ngumu sana.
Kwa hivyo ni pesa ambazo ukipata uingizi kwa biashara.
So ni pesa ambazo zenye utapata na utaingiza kwa biashara yako wala haitakulwa na watoto wako. Itakuwa ni very hard kuhimiza mwananchi pale chini kwa sababu tayari anapitia kwa unyonge, hakuna pesa kwa mfuko, watoto wanalala njaa, wale ambao wanafaa wasaidie hawaonekani. So they are only waiting wakati wa campaign ili tuwaone, ili watupatie pesa mfukoni. It is very sad. Ni aibu kweli.
Asante sana. Esther Njeri ni mkazi wa hapa Nairobi, mkunga na pia vile vile mama mboga, mfanyi biashara.
Yes.
Asante sana, japo muda umekuwa kidogo kwa sababu ya shughuli ulizokuwa nazo, nasema asante.
Asante. Yes.
Davis Tayo vile vile mchanganuzi wa masuala ya uchumi, Bwana Mohamed Ali kutokea kaunti ya Wajir, mkulima na pia vile vile mfanyi biashara, na Ken Onyango ambaye ni mwanabodaboda kiongozi hapa kaunti ya Nairobi, na wale wageni wengine waliotangulia na pia waliochangia mada yetu ya leo, tunasema asante wakati huu ambapo tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na miaka mitatu ya utawala wa Rais William Ruto. Kwaheri kwa sasa.